Leo ni Oktoba 20. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bertila Boscardin, mtawa. Bertila alizaliwa nchini Italia tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 1888 katika familia ya watu maskini sana. Bertila ni jina alilopewa utawani, lakini jina lake la ubatizo ni Anna Francisca, ingawa watu walimuita Aneta. Bertila alikuwa mtoto dhaifu sana. Aliugua mara kwa mara na alikuwa na uwezo mdogo kiakili. Hata aliitwa na watu yule mpumbavu, na watoto wenzake walimuita bata. Hata hivyo, alikuwa na utashi thabiti uliomfanya awe anafanya maamuzi sahihi. Alikuwa tayari kufanya kazi yoyote alipoombwa msaada. Alikuwa mtulivu kwa asili. Paroko wake alidhani ya kwamba anafaa kumenya viazi tu. Alimcheka sana alipokuja kumwambia anataka kuwa sista. Alipompeleka katika konveti moja ya masista hakukubaliwa. Lakini akiwa na umri wa miaka 16 alikubaliwa kujiunga na shirika la masista wa uguzi wa Mtakatifu Dorothea kule Vicenza. Alimwambia sista mlezi wa wanovis, "Mimi sifai chochote, nifundishe tu kwa kuwa nataka kuwa mtakatifu." Basi muda wa miaka 3 alipewa kazi zile ambazo wakati ule zilionekana kuwa duni kabisa, kama kupika chakula jikoni, uokaji wa mikate na ufuaji. Baada ya hapo alipangwa kufanya kazi hospitalini, kuwauguza watoto wagonjwa, lakini kazi hiyo alifurahia sana, hata alisifika sana kama mtumishi mwenye bidii kubwa kwa wagonjwa. Mwaka 1917, wakati wa vita kuu ya kwanza, wengi wa watu waliolazwa katika hospitali hiyo walikuwa askari waliojeruhiwa vitani. Mabomu mengi yaliangukia hospitalini yakamtetemesha Bertila na kumtia hofu. Hata hivyo, aliendelea na kazi yake. Aliwafariji askari kwa sala zake, tabasamu, kahawa ya moto na divai. Baada ya muda alitumwa kufanya kazi katika hospitali ya jeshi, na akiwa hapo tena alifanya kazi kwa juhudi kubwa kiasi cha kumshangaza kapelano wa hospitali hiyo na ofisa mkuu. Baadaye sista mkuu wake alimhamisha tena ili airudie kazi ya kufua nguo kama zamani. Na Sista Bertila alifanya kazi hii muda wa nusu mwaka. Mwishoni mwa vita mwaka 1918 alihamishiwa tena hospitalini akahudumia wodi ya watoto. Alitimiza wajibu wake huo mpaka mwaka 1922 alipofariki dunia. Watu wengi sana walishiriki katika mazishi yake. Baada ya kufa, wagonjwa wengi walipona waliposali kuomba uponyaji kwa maombezi yake. Akajulikana kama sista mwenye wema ajabu na kama mfariji wa kimalaika wa wagonjwa. Tarehe 8 mwezi wa Juni mwaka 1952 alitangazwa kuwa mwenye heri mbele ya ndugu zake na watu wengi ambao alikuwa amewauguza alipokuwa hai. Na tarehe 11 mwezi wa Mei mwaka 1961 aliwekwa katika orodha ya watakatifu na Papa Yohane wa 23. Maisha ya Mtakatifu Bertila yanatudhihirishia wazi kwamba ili kumtendea Mungu makuu si lazima kuwa mtu mwenye akili nyingi wala kuwa na vipaji vingi au afya nzuri. Jambo muhimu kupita yote ni kutenda vizuri yale yote tunayoweza kuyatenda. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 20, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bertila Boscardin, mtawa. Mtakatifu Bertila Boscardin mtawa, utuombee.